Habari Mtanzania, kwa majina naitwa Kiula Donald kutoka Zoo TV. Leo tumetembelea Sameki Limited Company. Ni kampuni kubwa sana inayojihusisha na masuala mazima ya ufugaji wa samaki, lakini pia inajihusisha na masuala ya kilimo na bado pia inajihusisha na masuala ya ufugaji wa mbuzi. Lakini pia leo tutakuwa na wanafunzi waliobobea kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, watatuelezea mambo mengi sana kuhusiana na ufugaji wa samaki. Ewe Mtanzania, kuwa pamoja nasi mpaka pale tutakaposema bye bye.
Kwa jina naitwa Joel Manyama, meneja wa Sameki Limited inayojihusisha na ufugaji wa samaki Kamanga, Sengerema, Mwanza. Tunajihusisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba au cage farming. Kwa sasa tuna keji 52, japo tunategemea kuwa na keji 250, na hii ni kwa sababu ya sera ya nchi ambayo ni sera ya viwanda. Ndio maana tunataka tuongeze ufugaji wa samaki, tuwe na keji nyingi zaidi ili kuendana na kasi ya nchi inavyotaka. Lakini pia tunapokea vijana wengi wa field. Tuna vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuna vijana wa Chuo Kikuu cha Dodoma, pia tuna vijana wa chuo cha diploma kutoka Mbegani, pia tuna vijana wa diploma kutoka Kigoma, hata pia FETA na penyewe tunao. Sasa tunasaidiwa sana na hao vijana, kwa kweli wanatupa elimu nzuri ya kuhusu ufugaji wa samaki. Pia tunawaelekeza hata sisi pale ambapo labda wajui, na wenyewe pia wanatuelekeza ambako sisi tunakuwa hatujui. Kwa hiyo tunafanya nao kazi vizuri sana.
Asanteni sana. Kama alivyotoka kueleza meneja wa kampuni ya Sameki Limited, ni moja ya kampuni kubwa ambayo inajishughulisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ambapo kwa sasa wana keji zaidi ya 52 na mpaka mwisho wa mwaka huu watakuwa wamefikia keji zaidi ya 250. Na kwa kuona hivyo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ni chuo bora kabisa hapa Afrika na duniani, wakaamua kutuleta kwenye eneo hili. Kwa hiyo tumefanya field yetu hapa, na kwa kweli tumejifunza mambo mengi na yale tuliyofundishwa kule na walimu wetu, maprofesa, madaktari wetu, kwa hiyo tumeyatumia vizuri. Nafikiri kama unavyoona mimi pamoja na wenzangu hapa tuko watu watano au wanafunzi watano, lakini tumeweza kujifunza mambo makubwa ambayo tutakapotoka hapa sasa tutaenda kuyatumia huko tutakapokuwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na watu wengi Afrika na duniani kwa ujumla. Hapa kama mnavyoweza kuona samaki katika eneo hili ndio injini ya uzalishaji, yani kitovu cha uzalishaji. Hili ni sehemu ya tunapotumia kulelea wazazi, yani broodstock ponds, ambapo kwa hapa tuna wazazi takriban 10,000 na tuna vifaranga ambao wanafika 300,000 ambao tumewazalisha sisi wenyewe. Kwa kufanya hivyo wazazi hao tumetumia mifumo ambayo ni mifumo inayotumika sana katika nchi zilizoendelea na tunaitumia sasa hivi katika bara letu la Afrika na kwa Tanzania. Kutokana na elimu ambayo tumepata chuoni, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunatumia mifumo kama vile cohort selection au rotational mating ambayo ndio mifumo inayotumika kwa ajili ya kuweza kupata mbegu bora. Kwa hiyo baada ya kupata mbegu bora, baada ya kufanya selection na tukapata mbegu bora ambayo inakuwa vizuri, basi ndio tumeanzisha program ya kwanza kuzalisha hapa. Na baada ya kuwatoa hapa baada ya kufanya ukaguzi wa mayai katika wazazi, huwa tunafanya baada ya siku 14. Kwa mayai tunayoyapata huwa tunapeleka katika maabara au hatchery kitaalamu au kitotoleshi kwa Kiswahili, ambapo ndio huwa tunatotolesha pale vifaranga, mayai ambayo tunatotolesha yanakuwa vifaranga. Na stage hiyo huchukua kuanzia siku 2 mpaka siku 7. Hii inategemeana na hali ya hewa, kwa maana ya joto. Joto linapokuwa la juu, pia hata kiwango cha utotoleshaji kinakuwa ni cha hali ya juu zaidi. Lakini joto linapopungua hata kiwango cha utotoleshaji kinashuka zaidi. Lakini tumetengeneza mazingira ya hatchery ambayo joto litakuwa ni kubwa, inakaa kuanzia siku 2 mpaka siku 4, siku 5, tunakuwa tumeweza kufanikiwa kuangua mayai yote kwa wakati mfupi kama inavyokuwa. Baada ya kutoka pale, Hatua inayofuata ni kuwatoa wale vifaranga ambao wanakuwa ni wadogo wadogo, tunawaita fry. Tunawaweka kwenye tank, tuna tank ambazo mtaziona baadaye zinaitwa indoor tanks, ambapo watakaa pale na watakaa pale kwa muda wa siku 28. Baada ya kutoka pale tutawaleta katika nursery tanks au nursery ponds, ambapo watakaa pale kwa muda wa miezi 3, lakini watakuwa ndani ya hapanet, vizimba vidogo kitaalamu tunaviita hapanet, kwa ajili ya kulelea vifaranga ambao ni wadogo wadogo. Wakishakaa pale kwa miezi 3 watakuwa wameshafikia zaidi ya gramu 15 au gramu 15. Baada ya hapo sasa tutawafanyia grading, ambapo tutaenda kuwapanda wakiwa na size ambayo uniform size, size ambayo inalingana, na tutaenda kuwapanda katika keji zetu. Na kwa keji moja tunapanda samaki 10,000, na samaki 10,000 hao tunaweza kutoa tani 2, tani 2.5 mpaka tani 3. Na kwa kufanya hivyo ndio tunakuwa tumepata ule mchakato mzima wa zoezi letu la ufugaji wa samaki.
Asante sana ndugu Godfrey Maneno. Kwa majina anaitwa Jared Edson Stasio, ni mwanafunzi wa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo hapa field kampuni ya Meki Sadiki ambayo inajishughulisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya keji. Kama unavyoona hili eneo ambalo tupo ni eneo ambalo pamejengwa mabwawa. Kuna mabwawa ya ukubwa wa 25 kwa 20 mita, ambapo mabwawa yote yanatumika kama nursery ground pamoja na sehemu pa kutunzia samaki wazazi. Kiujumla samaki ambao wanatunzwa hapa wanakuwa na ukubwa ambao unatosheleza kwa ajili ya kuzalisha vifaranga au mayai yaliyo bora kwa ajili ya uzalishaji. Kiujumla tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuifanyia application yake katika eneo hili, tofauti na tulivyokuwa tunajifunza darasani kwa njia ya theory tu, lakini tumeweza kupata eneo zuri ambalo tumeweza kujifunza kwa vitendo zaidi. Kwa kiufupi, napenda kushukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa College ya COAF pamoja na Department ya Aquatic Science and Fisheries Technology kwa kuweza kutupatia sehemu kama hii kwa ajili ya kujifunza sisi wanafunzi, kuweza kupata maarifa ambayo ni bora kwa ajili ya jamii yetu. Asante sana.
Kwa mfano, tumeweza kuchagua mbegu bora ya kuzalisha vifaranga. Tumetumia njia ya mfumo wa cohort selection, ambapo tumeangalia samaki wanaokua kwa ubora, tukaweza kuwachagua sisi wenyewe, ambao tunaanzia gramu 10 gramu 100 hadi 150 na kuendelea. Tumewaweka katika vizimba au vidogo vidogo hivi au tunaviita hapa neti. Hapo tumewafuga tukiwaweka kwa ratio ya 1, 2 hadi 3. Hao ni samaki walio bora, wanakuwa kwa haraka na wanatutolea mayai yaliyo bora ambayo huwa tunawafanya lobbying kwenye hizo keji kila baada ya muda wa siku 14 tunachukua mayai tunapeleka katika kitotoreshi chetu pale, tunaweza kuzalisha kwa njia ya kitaalamu zaidi. Kutoka pale tunapata vifaranga walio bora ambao huwa tunawaleta hapa katika hapa neti au sehemu ya kuwakuzia, ambapo huwa mara ya kwanza tunawabadilisha seksi, wanakuwa jinsia moja. Kutokana na hapo tunawaleta hapa zaidi kwa ajili ya kuwakuza ili kuweza kuwapeleka ziwani. Wakiwa hapa watakaa kwa muda wa miezi 3, ambapo watakuwa wana uwezo wa kuweza kumudu au stability ya purukushani zile za maji mwendokasi kwenye ziwa. Kwa hiyo tukiwapeleka kule wanakuwa na uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya ziwani. Kwa ukuaji wao wakienda katika umri huo watakuwa kwa ubora unaotakiwa, ambapo kule unaweza kuwafuga miezi 5 mpaka 6 na ukaweza kuvuna samaki walio na uzito stahiki, ambao unaweza ukauza kwenye bucha hata kwa watu rejareja kwenye masoko ya samaki.
Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Constantine Samson Gervas, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Cha kwanza nitoe pongezi kwa koleji yetu ya COAF, nikianza na Department ya Aquatic Science and Fisheries ikiongozwa na Dr. Brandian. Tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi hii hapa ya kutuweza kutuleta katika sehemu nzuri ambayo tumeweza kujifunza mambo mengi sana. Kwa mfano tulikuwa tunasikia tu cage, tulikuwa hatujawahi kuona zinafananaje. Na tumeweza kujifunza mambo mengine kama vile kuseti hapa neti. Tuna seti hapa neti kwa ajili ya kulelea vifaranga. Vile vile tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya kule kutotolesha mayai hatchery kule, na tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya kuchagua wazazi ambao ni bora kabisa kwa ajili ya kuzalisha mbegu ambayo itakuwa ni bora. Na mengine tumeweza kujifunza mambo mengi. Kuna ufugaji wa mbuzi hapa tumejifunza, bustani kama tuna mapapai kule, Na tuna kazi nyingi sana ambazo tunaweza kujifunza. Tumeweza kuenda kuuza samaki kule nani market ya Kamanga kule, na mambo mengi sana tumeweza kujifunza. Na kingine napenda kuwashukuru wanafunzi wenzangu ambao wameweza kuonyesha ushirikiano mkubwa sana wakati wote wa field. Asanteni sana.
Kwenye issue ya kuseti hizo keji kule ziwani. Nilikuwa nimefika hapa sijui namna kuziseti, kuzitoa ambapo sehemu zinatengenezwa kwa kwenda kule.
Asanteni sana. Nafikiri mnaweza kuona haya ndio mazingira ya Lake Victoria au Ziwa Victoria hapa Mwanza. Na hizi ndio keji zetu. Keji hizi zina ukubwa wa mita 6 kwa mita 6 na kina ni mita 4. Na kwa keji hii moja ina uwezo wa kuchukua samaki 10,000. Na kama tulivyoeleza kwamba keji hii moja inaweza kuzalisha tani 2, 2.5 mpaka tani 3. Inategemeana na jinsi ulivyowatunza samaki wako. Kwa hiyo mnaweza kuona wataalamu wanaendelea na shughuli mbalimbali. Kuna mambo ya labda neti lilichanika kidogo, mambo ya urekebishaji wa nyavu. Naona kama mtaalamu hapa anajaribu kuangalia nyavu hapo ni kama imekaza iko vizuri, na wengine wanajaribu kuangalia response ya samaki, wana respond vipi, na wengine wanaangalia drum hizo au hizo floaters zimekaaje. Kwa hiyo huwa tunafanya hili zoezi mara kwa mara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba keji zetu ni salama. Lakini pia mazoezi mengi yanayofanyika ni pamoja na kutengeneza hizi food barrier. Food barrier ni neti ambazo ni ndogo ndogo sana ambazo wakati wa ulishaji samaki wanapokuwa na wanagombea chakula, chakula huwa kinapenya. Lakini sasa hii ukiweka hii net barrier maana yake hakuna chakula kitakachopotea. Kwa hizo zote hizi zimeweza kufanywa na wataalamu wetu hawa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini ni mambo mengi ambayo wanayafanya ni pamoja na kuseti. Kuna mmoja alisema kwamba tunafanya setting ya cages. Kwa hiyo setting ni pamoja na hizi nyavu jinsi zilivyowekwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wanaweza kuishona kwenye frame hii na ikatokea kama inavyoonekana hivi. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo wataalamu hawa tumeweza kujifunza kwa pamoja kwa kushirikiana na uongozi mahiri kabisa wa Sameki Company Limited hapa jijini Mwanza. Lakini haya tusingeyapata bila walimu kutupa elimu ambayo ni bora, madaktari wetu na maprofesa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wamefanya kazi kubwa sana na wameweza kusaidia kwa kiwango kikubwa sana kwa kuweza kutufundisha haya mambo na leo hii tunayafanya vizuri. Sekta hii ya ufugaji kwa kutumia vizimba ndio inaanza kwa hapa kwetu nchini Tanzania, lakini watu wameanza kupata mwamko mkubwa na sasa hivi idadi kubwa ya watu wanaanza kuona faida ya kufuga kwenye vizimba. Unaweza kuona kizimba kidogo lakini kinapata samaki wengi ukilinganisha na ufugaji kwenye mabwawa ambapo utakuwa na eneo kubwa lakini matokeo yake yanakuwa ni madogo. Kwa hiyo unaweza kuona samaki wanakula chakula chote kinamalizika, lakini pia maji yanaingia na kutoka wakati wote. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunaweza tukapata samaki ambao wako vizuri, wamekuwa vizuri na wanakuwa kwa haraka na hakuna matatizo mengi tunapokuwa tunafuga ndani ya Ziwa Victoria. Asante, hii ni kwa ufupi tu katika eneo letu hili la hii station ya kwanza. Na hatua nyingine ambayo tunaifanya hapa, nafikiri tutaona mbele tutakapoenda kwenye mambo ya utengenezaji wa frames zenyewe hizi, ambapo wanafunzi tumeweza kwa pamoja kushiriki kikamilifu kuweza kuzitengeneza, kukata hivi vyuma, kuviunganisha na kuweza kuangalia eneo ambalo site selection inasema kwamba linafaa kwa ajili ya kuweka, ambapo eneo lote limepimwa na wataalamu kutoka TAFIRI, wameangalia kina cha maji kama kinafaa. Kwa hiyo eneo lote limefanyiwa upembuzi yakinifu na kuonekana linafaa katika uwekaji wa vizimba. Sio kwamba kila eneo tu linafaa kuweka, hapana. Unaweza kuangalia hata mawimbi yametulia. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina milima mingi, kwa hiyo upepo ule mkali hauingii kwa wakati wote na hauingii kwa wakati kwa sababu umezuiliwa na milima mingi. Kwa hiyo eneo hili linafaa kwa ufugaji wa samaki.
Kwa jina naitwa Emmanuel Kadogo, ni mmoja wa mfanyakazi wa shamba la Sameki. Niko kwenye kitengo cha upande wa uzamiaji. Kwa hiyo kwenye upande wa uzamiaji, upande wa ziwani najihusisha na uzamiaji, kukagua neti wakati ule labda kuna wakati neti labda inaweza kawa imetoboka kwa chini, nazamia chini kwenda kukagua, kuangalia mazingira, pia na kusugua neti inapokuwa imechafuka. Pia nashughulika na utengenezaji wa keji, kutoa kule kuleta ziwani na changamoto nyingi za huku shambani. Pia nashukuru kwa hawa wanafunzi waliotoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa jinsi walivyotusaidia kusapotiana nao katika hizi kazi zetu. Wametupa changamoto nyingi kuhusiana na utaalamu. Tulikuwa tufahamu kuchambua samaki idadi au kujua majike na madume, pia na kusample samaki na kujua uzito wao.
na hata utotoleshaji pia. Na hii imekuwa changamoto kwa upande wetu. Tunashukuru sana kwa msaada wao. Tumeshirikiana nao kazi nyingi tukiwa kama walimu wazoefu au wanafunzi ambao wamejifunza kwa utaalamu zaidi. Nashukuru sana kwa hilo.
Shukrani sana. Kwa jina naitwa Jeremia John, niko kwenye shamba la Sameki, niko upande wa ulishaji. Nawashukuru sana wanafunzi waliotoka Chuo Kikuu Dar es Salaam kwa msaada wao, wametusaidia mambo mengi kwa ushirikiano wao, wametuelekeza vitu vingi sana, wametuongezea elimu sehemu kubwa sana. Shukrani sana.
Fadhili Kadogo, ninafanya kazi kwenye shamba la Meki Farm Fish. Ni pia najishughulisha na mambo ya kuendesha boti, kuweka nyavu kwenye keji, lakini pia kufitisha mifuniko kwenye katika kejini, unaona. Pia hapo hapo najishughulisha na utengenezaji wa boti. Kwa mfano boti imeharibika, mimi ndo nashughulika na hicho kitengo. Lakini pia napenda kuwashukuru wanafunzi kutoka UDSM, wametuletea mambo mapya sana, mambo ambayo hayajawahi kutokea kwenye katika hii dunia. Wamerekebisha mambo, vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui wametufundisha, vimekaa vizuri. Kwa hiyo mambo sasa hivi wanafunzi wa UDSM tunawashukuru sana, na huko wanakoenda wakafanya mambo makubwa kama walioyafanya kwenye shamba la Meki Farm Fish. Tunawakaribisha sana kwenye katika shamba letu, wakienda chuoni huko, wakiteuliwa kwenye katika vyuo vingine huko, kwenye katika labda kwenye katika maziwa mengine kwa ajili ya usimamiaji wa samaki, na kwetu wasisahau kuja kututembelea kutuongeza shule nyingine. Wanafunzi wa UDSM wako bomba, wana nidhamu ya hali ya juu. Tunawakaribisha sana, asante.
Kwa majina naitwa Ngolo Sindi, niko hapa katika Sameki Limited kama mtaalamu. Kwa kweli kwenye swala zima la samaki Tanzania bado ndo tunaanza. Hivyo basi tunahitaji wataalamu wengi ambao wataenda sambamba na zoezi zima la uzalishaji wa samaki. Huwezi kuepuka katika swala zima la samaki kwa sababu ndo protini nyingi inakopatikana. Ukiangalia mfano nchi jirani kama Rwanda, wana uhitaji mkubwa sana wa samaki. Hivyo basi tukitegemea ziwa tu hatuwezi kupata hayo mahitaji yote. Ustake usitake, ufugaji wa samaki lazima ufanyike ili kukidhi mahitaji ya samaki katika jamii inayotuzunguka. Pia tunashukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kutupatia vijana hawa ambao wametubadilisha kimawazo, mtazamo, wametuongezea ujuzi mwingine ambao pia tutautumia na utatufikisha pale tulipopalenga katika zoezi zima la uzalishaji wa samaki. Asante.
Katika programu hii Zu TV mmeanzisha kipindi ambacho ni kizuri, tunashukuru sana. Awali kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kutupa kazi hii nzuri. Kazi hii ya ufugaji wa samaki ni kazi ambayo tunaipenda sana, na ndio maana tunajituma sana kuifanya kwa bidii, kwa sababu ndio kazi Mungu ametupatia. Kama unavyoweza kuona hapa ndio kiwandani. Hapa ndio kiwandani ambapo uzalishaji wa keji unafanyika. Makemba, kwa ufupi sana tunaomba tuelezee hapa unachokiweza.
Sawa, kwanza kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwa ndugu mtazamaji wa Zuu TV. Hii ndio karakana ambapo keji zinatengenezwa. Na hayo yote unayoona yani mafremu ya keji, kwamba keji yenyewe haijakamilika. Kama unavyoona wenzangu hapo wanavyotengeneza tengeneza, hapo ndo wanaenda kukamilisha kwamba kitu ambacho kinaitwa keji. Kwa hizo unazoziona hizi ni frame za keji, bado hazijakamilika bado. Ila kama zikikamilika ndo tuna set hizo neti na vitu vingine. Na hizo stage zote ambazo za kutengeneza hizo frame tumehusika kama unavyoona zinavyofanyika hapa. Asante sana.
Ndugu mtazamaji, kama alivyokwisha kuongea mtaalamu mwenzangu Bwana Venus Makemba kwamba zoezi ambalo linaendelea pale la kuseti production net. Ikishakwisha kumalizika hilo zoezi, waga tunafunika mifuniko juu, ambayo hii ni neti ambayo inatumika kwa ajili ya kufunika kwa juu kwa ajili ya kuzuia wale wanyama wakali waharibifu kama ndege tulivyoona kule. Kwa hiyo hii inahakikisha usalama wa samaki wetu ambao tunakuwa tumeweka kwenye cage, kuhakikisha kwamba wanakuwa hadi kufikia kile kiwango cha kuweza kuvuna na kupata mazao ambayo ni mazuri. Asante sana.
Kama tunavyoendelea na zoezi la kuelezea hizi cages. Cages kama unavyoiona ina frame zake hizi ambazo zinakuwa ni za chuma, lakini tuna hizi hapa zinatumika kama floater kwa ajili ya kufanya hii cage iweze kuelea. Lakini kumekuwepo na changamoto kubwa sana kwamba hizi floaters za nani za chuma zimekuwa zikipata kutu na zinazibuka, maji inaingia inakuwa inazama. Kwa hiyo tumeamua kubadilisha mfumo, sasa hivi tutengeneze floaters ambazo zitakuwa ni za plastiki, ambazo zitakuwa za kisasa zaidi. Asanteni kwa
Ndugu mtazamaji, kama wataalamu wenzangu walivyokwisha kueleza juu ya vifaa vinavyohusika katika utengenezaji wa keji, hiki kifaa unachokiona hapa inaitwa stretcher. Hii hutumika kwa ajili ya kuifanya neti inayoitwa production net iweze kuzama chini ya maji ili tuweze kupata umbo sahihi kwa ajili ya kustock samaki wetu. Hizi kwenye hii neti ya production huwekwa stretcher 9. Hizi hufungwa kwenye neti hii hapa na kuzamishwa chini ya maji. Kuna kina kirefu chini huwa kinabakizwa kwa ajili ya hizi kuelea kuweza kuifanya hiyo itengeneze umbo zuri zaidi. Lakini pili, hii ikiwa keji hii ikiwa ndani ya maji huwa inaelea na inaweza ikasukumwa na upepo. Kwa hiyo kuondokana na tatizo hilo, kuiweka sehemu moja, huwa tunaifunga nanga mbili kwa ajili ikae eneo moja ili kuweza kuimonta wakati tunaendelea na ufugaji wetu. Asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Zu TV. Wataalamu wenzangu wameeleza mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya utengenezaji wa neti, na kwa ufupi sana labda tutueleze kwamba hizi neti hizi ziko za aina nne, ambazo kuna neti kama za hapa net, kuna neti za cover net, kuna neti ambazo ni za production net na kuna neti ambazo ni za juvenile nets. Kwa hiyo hizo zote ni aina za neti ambazo zinatumika hapa na zote hizi zimefanyiwa kazi katika eneo hili. Na kwa ufupi sana, hayo yote ndio yanafanyika katika karakana hii ambayo inafanya kazi kubwa, na keji hizi zote zinapatikana Tanzania na zinatengenezwa na Watanzania, na vitu vyote tunavyovifanyia hapa vyote ni mali ya Watanzania, vyote vinafanywa na Watanzania, kuanzia uzalishaji wa neti, nani hizi utengenezaji wa hizi frame, usukaji wa hizi frame, utengenezaji wa neti na vitu vingi vyote ambavyo vinafanyika hapa ni Watanzania ambao wanafanya zoezi hili. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuweza kututembelea, lakini pia tusisahau kuwashukuru sana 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 kwa dhati kubwa walimu wetu wapendwa, madaktari wetu, maprofesa wetu ambao kwa kweli bila wao kuweza kututilia mkazo, bila wao kuweza kutupa maarifa ambayo ni makubwa, ambayo pia na sisi tunasambaza kwa Watanzania ambao wanategemea maarifa haya wayapate, kwa kweli bila wao tusingefika hapa. Kwa kweli Mungu awabariki sana walimu wetu wapendwa na maprofesa wetu, madaktari wetu, ili muendelee kutusaidia zaidi ili tufike mbali kwa ajili ya kusaidia nchi yetu pendwa Tanzania. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji wa Zu TV, naamini umejifunza vitu vingi kupitia wanafunzi hawa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naamini utaendelea kujifunza mambo mengi ukiwa nasi hapa Zu TV, lakini usisahau kusubscribe channel yetu Zu TV. Utaendelea kupata mambo mengi hapa hapa Zu TV. Mpaka hapa niseme bye bye, mpaka hapo tutakapokutana kipindi kingine.